Dozen Selection.
Leo ni siku nyingine tunakutana kwenye Dozen Selection. Been a while, lakini we are back again like we never left. Na siku hii ni nzuri sababu leo niko na rafiki yangu wa muda mrefu AY, ambaye mimi na yeye tunaitanaga Toyoyo. Karibu kwenye Dozen Selection mzee.
I know, uko fresh.
Niko fresh sana mzee.
Yeah.
Wengi hamfahamu kwamba AY ni moja kati ya artist ambao wamekuwa na connection sana. Sasa hivi ukizungumzia swala la connection, watu wanakuwa wanawaza vitu vingi.
Lakini sio zile connections.
Amekuwa na connection muda mrefu sana na ameweza kuwa msanii wa kwanza kabisa Tanzania, kama ulikuwa ufahamu, kuweza kuwa na zile kolabo za kimataifa. Hivi unajua ni zamani sana hizi ulianza nazo. Ilikuwaje yani? Yaani ugumu gani ulikutana nao ama urahisi gani? Maana pia social media haikuwepo.
Haikuwepo social media, na kikubwa nilianza mwanzoni mwa mwaka 2000, na mimi katika hobi yangu mojawapo kama unajua, kwa sababu tuna hang pamoja mara nyingi, napenda kukutanisha watu na napenda mimi pia kukutana na watu, unajua.
Yeah. Yeah, true. Yeah.
So hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho kilinipa msukumo zaidi. Kwa hiyo ninapomjua mtu huyu ambaye ni potential, naye pia atanilink kutokana nitakavyoishi naye, naye atasema no, wewe nadhani ni vizuri ukikutana na mtu fulani. Kwa hiyo ndo ilivyokuwa.
Okay.
Yeah, so nilianza hivyo, nikaanza kujenga territory yangu ya connection mpaka ikawa kubwa.
Sawa sawa, yeah.
Yeah.
Yeah. AY ndo mtu wa kwanza mimi kusababisha passport yangu ikagongwa muhuri. Pap. Alinipeleka Kenya na tulienda kwenye Tusker Project Fame.
Ilikuwa yes.
Na ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Na hii upande wako ndio ilisababisha ukakutana na watu aina tofauti.
Sana sana. No, no, no. Lazima ni respect kuanzia mtu wa mwanzo alioanza kunikutanisha na raia wa nje ya nani. Kulikuwa kuna dada mmoja anaitwa Mina, alikuwa ni rafiki yetu mwingine, na yeye alikuwa na yuko Uganda. Kwa hiyo akaniambia, why usije Uganda? Uganda kuna mziki umeanza sasa hivi umechangamka nini nini, kama ikiwezekana njoo, mimi kuna washikaji na wafahamu fahamu nini.
Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni 2002 mwishoni. Kwa hiyo mimi nikasema no, ngoja niende. Sasa uzuri kule kulikuwa kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Peter, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwenda, nikapata mwenyeji. Ghafla bin vu mtu ananipokea Bobi Wine. Kwa hiyo ndo mtu wa kwanza naanza kumjua Uganda face to face ni Bobby. So Bobby akanipeleka kwa DJ Bobby.
Okay.
Bobi Wine akanipeleka kwa DJ Bobby. Sasa hapo tena akaniambia nifanye appearance na nini for free, nikafanya, ndo nikaanza sasa, huyu anatambulisha bwana, huyu mkali, huyu nani, nikakutana hadi na Ali.
Okay. Namfahamu.
Na wakati huo mazungumzo yalikuwa Kichina kidogo. So ile mradi ilikuwa ni kwa sasa. So ilivyotoka hiyo phase ya Uganda ndo ikaja ile phase ya Kenya sasa. Ambayo sasa ndo ilinifanya sasa nikaendelea kupata deals zingine, na kiukweli namshukuru mtu kama mtu ambaye amenilink mwingine kwa Kenya, alianza kina Prezo hawa. Prezo nikamjua Fundi Frank. Si Fundi Frank akanitambulisha kwa nani. Kwa hiyo ilikuwa inaenda hivyo hivyo mpaka nakuja na kina Shafii wa kina nani. Kwa hiyo na corporate guys, kwa hiyo ndio hivyo yani chain, ukimjua huyu ukaongea naye vizuri, ukaishi naye vizuri, naye anaona hapana, huyu uwezo wake ni mkubwa, acha nimtambulishe sehemu nyingine.
Nafikiri hapa ambacho nakizungumza ni kwamba kama unataka kujijenga ama kukua zaidi, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na watu.
Kabisa.
Hatujawahi kusikia AY akiwa na tatizo na fulani na fulani na fulani. Unaweza vipi kumanage? Na mimi I'm sure kuna watu ambao huwa unazinguana nao lakini unaamua kufanya iwe confidential.
Yeah, of course mimi ni binadamu pia na lazima mimi mwenyewe nakorofishana na watu. Kuna watu wengine labda wanakuta wananikorofisha pia, au hata mimi pia nawakorofisha watu.
Yeah.
So I think ni vile jinsi ya kumalizana. Unajua, mimi niko na policy moja katika maisha yangu, ni kuwa hata kama umenikorofisha naweza kukaa hata miaka miwili tusiongee, lakini itafika time nitasema tu mimi sitaki kuishi na maadui bana, ili moyo wangu uwe clean. Naambia bana, kama vipi, hata kama wewe ulinikosea bana, clean, kila mtu ataendelea na mambo yake, lakini kwenye chemba yangu ya maadui nimekutoa tayari. Yeah. Kwa hiyo inakuwa hivyo, yeah.
Umeendelea kukua mkubwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Na ilikuwaje ukaanzisha Unity Entertainment?
Unity nilianzisha kwa sababu ya kuwa nilikuwa naona jinsi ambavyo naanza kufahamiana na watu wengi zaidi.
Na nikaona hichi sio kitu ambacho natakiwa ni share mimi peke yangu. Naona nikasema ni vizuri kama tukiwa watu wengi, hata tukiwa watu 10, tukienda frontline kuna watatu watafanikiwa hata mimi nikiwa sipo pia. Unaelewa? Kwa hiyo nikaanzisha Unity, na nakumbuka niliwasaini watu wengi wakati ule. Sha nilifanya naye kazi, CP nilifanya naye kazi. Kuna watu nilisaini nao kwa ajili ya deals ambazo deals nyingi, wasanii wengi sana wamepewa deals na Unity. Kuanzia kina FA, wakina Chege na Temba wale, wakina Malo hawa wengi wengi in short, hata wa nje wasanii wa Kenya, almost like 90% ya wasanii wa Kenya waliokuja Tanzania ni watu ambao walipita Unity. Uganda na even Nigeria na sehemu zingine.
Ulianzisha kwa ajili ya kurudisha fadhila, kwa sababu pia na wewe ulikuwa ni mtu ambaye kuna watu wamekuconnect, so ukahisi unahitaji kufanya hivyo kwa ajili ya watu wengine.
Yeah, mwanzo tulikuwa tunafanya tunaunganisha tu deals, lakini ilikuwa sio business. Ni ile tu bwana fulani hapa, bwana mleteni mtu fulani hapa, mleteni mtu fulani. Unaona, kwa hiyo baadaye ikabidi iwe business pia, kwa sababu ukishaanzisha ofisi inakuwa ina gharama zake na unatakiwa ulipe baadhi ya vitu, baadhi ya watu pia. Kwa hiyo ndio maana tukaanza kuweka agency fee sasa.
Yeah.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo sasa. Kuna story ambayo ulipost container na kulipa caption ya story fupi ya maisha yako ya kipindi cha nyuma, na sisi inatuleta kutaka kujua mambo ambayo yalitokea kabla ya lile container.
Okay, tulipomaliza shule hapa Dar es Salaam nilikuja na Bafji. Bafji kwao walikuwa ni Upanga, na ndio mtu ambaye tulikuwa tumeanza music pamoja. Ingawa okay, kila mtu alianza kidogo kidogo level ya chini, lakini baadaye tulipokutana tukawa na interest moja. So nilipokuja hapa nilikuwa na mimi sijui nikoje, nina hiyo kitu kuwa sitaki kwenda sijui kwa shangazi, sijui kwa uncle, kufanyaje. Mimi nataka nipambane kinjia yangu, kwa sababu utakapopata ugumu ndio itakuwa ni historia yako ya baadaye.
Kweli, kweli.
So nilichofanya nilikuwa nilikuja hata tukaanza kutafuta record deal hapa, yani hata studio ya kulipia na nini, ndio tukaanza kurekodi pale tukarekodi wimbo kwa Master J. Sasa hiyo time ilikuwa unajua hata family zetu hizi zilikuwa hazielewi sana mambo ya music, na kulikuwa hakuna references za kusema fulani amefanikiwa sana vile, huyu kabutua hivi sana, sio kama siku hizi inavyokuwa. So baadhi ya sehemu ilikuwa kidogo mtu unakuwa hauwezi kueleweka, na tulikuwa tuna umri mdogo, una huyu anakuja kufanya nini hapo, you know.
Kweli.
Moments ambazo naweza kukumbuka ni kuwa kuna wakati ilikuwa ikifika jioni au tuweza kupiga show, labda zile show ambazo talent shows zilikuwa zinafanyika, lakini ikifika usiku sasa labda saa 7 saa 8 watu wote wanaingia mtaani, unabakia mwenyewe. Au unaweza kwenda kulala kwenye zile rooftop zile juu, sijui msitumie jina gani wanaitaga nini, juu kabisa
Kwenye majengo.
kwenye, yes, kwenye majengo ya. So ilienda ilienda, sasa ndio ikafika time, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kukaa na Baf G, so ndio tukapata pale kwenye container. Sasa container lile ni la fundi Cherehani. Fundi Cherehani anakujaga asubuhi sana, unajua. Yeah, so saa 12 lazima umetoka. Unatoka saa 12 unapiga mguu mpaka Mnazi Mmoja, kwenye liko Upanga karibu na pale karibu na taa za California Dreamer.
Na container lilikuwa lipo? Okay.
Yeah, so unatembea mpaka kule, unaenda unaoga kwa sababu ni sehemu ya jumuiya. Alafu sasa ndo unakuwa fresh. Baada ya hapo siku inaendelea. Kwa hiyo watu wengine wanajua tutaupanga.
Kumbe kuna maisha ambayo ulikuwa unapitia.
Yeah, kama nakumbuka hata Mariam Kibonde alikuwa kila kitu tukiwa tunapiga story, Mungu amlaze mahali pema. Lakini nakumbuka siku moja alikuwa ananipigia, ananitajia watu hata siwajui. Oh, kumbukaje yule sijui mwalimu nani. Baadaye nikabidi nimwambie, oya, mimi niko sikai Upanga. Mimi kwa mgeni, yani wale naojua ni wale wa karibu, unajua wale wanaonisaidia na pale, yeah. So baada ya kutoka pale pia nilishai kuishi kwa kina GK pia. Lakini zote ni hustle, na mimi sijisikii vibaya kuzisema, ingawa nilinyamaza miaka yote hiyo, sijawahi kuongea sehemu zingine.
Na nia na madhumuni ya kuongea ni kuonyesha watu kuwa picha halisi ya mtu akimuona sio vile ambavyo ameyapitia. Yaani mtu unaweza kusema huyu akishua huyu au wa nini. Lakini kama mimi nilianza kupambana mwenyewe nikiwa na miaka 17. Yeah, kwa hiyo nakumbuka mwanzoni chumba cha kwanza nilichukua Magomeni. Kilikuwa shilingi 20,000 sijui kile.
Kwa mwezi.
Wakanizulumu.
Acha.
Kalipa hela miezi mitatu sijui ngapi, wajamaa wakaingia mtini.
Eh bwana.
Yeah, so baada ya pale tena nikaja nikachukua chumba kingine pale Sinza Palestina. Yeah, kwa sababu ninapoongea hivi ni kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wananiona kipindi kile wakati nakuwa, kwa hiyo huwezi kusema unadanganya kitu. So baada ya kuchukua pale ndio nikawa sasa ukipata hela ya carpet unanunua, ukipata hela ya TV, na TV yangu ya kwanza iko mpaka leo na haijawahi kuharibika.
Acha.
Yeah.
Aina gani?
Hata sikumbuki jina.
Yeah.
Yeah, so baada ya pale basi ndo tunazidi kwenda, tukakua, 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 ndo tukaja kukutana tena wote wakati ule tunaishi Kijitonyama na sehemu zingine. So yeah, ziko stages nyingi ambazo kuna challenges nyingi ambazo zikuwepo. Kuna wakati hata unakuta unaweza kula kipande kimoja tu cha muhogo na maji siku nzima. Au Master J alikuwa anatuonaga pia. Tunaweza tukatembea, unatembea, unatoka asubuhi mnapiga buti mpaka Oysterbay. Okay, Upanga Oysterbay sio mbali sana kwa staili ile. Lakini anawachomesha mahindi pale au studio inakuwa iko busy, inabidi mtoke sasa usiku, huwezi kupita nani Salanda Bridge pale. Kwa inabidi upige mguu mpaka wapi? Mpaka Morocco.
Okay.
Kwa sababu lazima uzunguke.
Kwa nini walikuwa wanakataza?
Pale walikuwa wameshatukamata sana. Hairuhusiwi yani, kwa hiyo washatusumbua sana kiasi kwamba tukaona so issue, inabidi tuanze kupiga maboda. Kwa hiyo kiukweli viwanja tumevipima.
Yeah, inaonekana. Unafikiri hustle ambazo umepitia kwenye maisha yako ndo zimekufanya uwe ni mpambanaji kila siku?
I think Dozen kuwa chochote unachokipata kwa ugumu, nacho ninavyoamini mimi. Na naona kuna mifano mingi ya watu wanaopata vitu kirahisi na watu wanaopata kwa ugumu. Ukipata kitu chochote kwa ugumu lazima una discipline nacho. Lazima utakiheshimu kwa sababu you can imagine huna simu. Siku hizi mtu anaanza game hapa bonge la iPhone X. Eh? Alafu show ya kwanza shakula pipa. Sasa angalia, huna simu, hakuna mtu anakujua. Yaani mnajuana kwa sauti. Yaani hata Professor J siku ya kwanza nakutana naye aliniambia, sijui tulikuwa naongea hivi sasa akawa anapita, si unajua wale sasa Blasters wanapita pale. Ndio akasema, hivi wewe ndio AY? Kwa sababu tulikuwa tujuani. Na mimi nilikuwa nashinda maskani kwao pale. Ila nilikuwa nakishinda maskani kwao, siendi pale kwa ajili ya kusema brother naomba unisaidie sina connection. Ah ah. Naenda pale kuwasikiliza mazungumzo yao, afu nikawa nasema mimi nitakuja kufanya kitu hawa jamaa yani watakuja kupenda na kuna siku nitakuja kufanya nao kazi, yani bila tunafanya nao kazi bila kuwaomba.
Yani I appreciate kile ambacho unacho.
Na nakumbuka mtu ambaye alikuwa ananipa, ambaye kwa pale alikuwa ananifahamu lakini akawa anatambua uwezo wangu, alikuwa ni Professor Ludigo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa tukienda chemba au nini hivi tunaongea ongea nini, alikuwa ananipa sana moyo. Nasema kuna siku moja utaimba na wewe, subiri wewe tia bidii.
Yeah. True. Kutoka kulala kwenye container, kwenye rooftop, kupanga nyumba ya chumba kimoja, ukajiongeza mpaka sasa hivi tunasikia habari kwamba una nyumba ambayo unaimiliki Marekani. Is it true? Au ni story ambazo tunazisoma kwenye mitandao?
Mwenyewe natafuta connection ya kupata. Anyways, kuna sehemu ona nimeipata kule. So ndio yani baada ya baadhi ya vitu kubarikiwa kuvipata ikawa ni rahisi kupata sehemu.
Yeah. Kumiliki sehemu kule hakumaanishi kwamba inabidi ubadilishe uraia.
Kwa sababu kwa mfano ukishakuwa na green card ni rahisi.
Yeah.
Yani ni ile unakuwa ni mkazi. Au raia moja kwa moja, lakini unakuwa ni mkazi na unakuwa na haki kama raia wengine. Yeah, so na mimi pia ilitokea, namshukuru Mungu pia kwa sababu kama nilivyoongea mwanzo kuwa napenda kuona vitu vipya, kukutana na watu wapya na maisha mapya. Kwa hiyo ilikuwa ndio ilichonijengea urahisi wa kuweza kusogea kule.
Yeah.
Turudi kwenye maisha ya muziki sasa. Kundi lako la kwanza la muziki Two Problem, ukiwa na Swedi na Aluta, ilianza ukiwa shuleni au ilikuwa uko tayari kwenye music wakati unalianzisha?
Yeah. No, kila mtu alikuwa anakaa, tulikuwa Dodoma wakati ule. Kila mtu alikuwa anakaa kama Swedi alikuwa anakaa Kijitonyama, Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nakaa Dodoma na Aluta alikuwa anakaa Dodoma. Kwa hiyo Swedi alikuwa anakuja likizo kwa mama yake. Kwa hiyo akija kwa mama yake pale tunakuwa kama ni jirani, kwa sababu nyumba yetu ilikuwa kama hapa, nyumba kama tatu kwa kina Swedi, katikati hapo kulikuwa kwa kina Ngwea, kama nyumba tatu kutoka kwetu. Ingawa Ngwea wakati ule alikuwa bado hajaanza kuimba.
Okay.
Alafu kama nyumba mbili na nyumba hii na hii inaangaliana ndio kwa kina Aluta.
Okay.
Kwa sasa sisi ndio tulikuwa tumeanza kuchana wakati ule. Na ilikuwa tunakutana nadra sana. Kwa hiyo tukikutana wakati wa likizo tunafanya mambo pale, tunaenda kurekodi, unajua unatumia instrumento za kina K-Sweet, sijui za kina nani zamani. Lakini baada ya hapo mimi nikirudi shule sasa nakuwa na kina Benja tena, na kina Buff G na Snare. Yeah. Kwa hiyo sasa baada ya mimi kuhama Dodoma ndio kila kitu kikabase wapi? Kikabase shuleni zaidi. Yani tulikuwa tuna bond zaidi tukiwa shuleni kwa sababu tunakaa muda mrefu zaidi. Yeah. Yeah, naona ndio kipindi hicho ambacho nakumbuka hata kwenye tulikuwa tuna mimi ni mtu wa michezo pia. Nishaendaga ndo nikaanza kwenda, kwanza tulikuwa tuna perform, tunaenda shule hii, shule hii inakuja kwetu, wakicheza basket kunakuwa kuna music, tuna perform na nini. Ndio kipindi hicho nikaanza nikakutana na kina Mariam Vivi. Ndio kipindi hicho nilikuwa tuliendaga Mbeya nikakutana na CP na Adili. Yeah, so watu wengine niliofahamu zamani sana. Enzi hizo sasa wakina Soggy Doggy hawa, GWM. Yeah.
Speaking of shule, uliwahi kuingia kwenye mashindano ya UMISETA kwa kucheza table tennis? Yeah. Finali zilifanyika Arusha. Unaikumbuka hii lakini?
Nakumbuka. Hata aliyenitoa kwenye mashindano namkumbuka vizuri.
Na acha. Ndoto yako kwenye mchezo huu iliishia wapi?
I think music will take nafasi, alafu ukiangalia hakuwa mchezo mkubwa sana vile, yani unajua kwa wakati ule ambao unaweza kumtamanisha mtu akaendelea kufanya. Lakini ni mchezo mzuri sana na tuko kwenye mkakati pia na mimi kuhamasisha watu wengine waweze kucheza. Namkumbuka jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Edwin. Sijui alikuwa anaitwa Edwin Mtei nadhani au nini. Mwanahabari mmoja hivi. Alikuwa mzuri sana. Na kipindi hicho hiyo ni tunaongelea mwaka 98.
Okay.
Hata Salama alikuwepo pia.
Oh.
Salama yeye anasukuma vizuri sana.
Acha.
Yeah.
Nice.
Yeah, so ilikuwa inanifanya niliingia kwenye michezo wakati unasoma unafanya music kidogo kidogo, nikaingia kwenye michezo kwa sababu kuna baadhi ya mambo yalikuwa yameingiliana hapo katikati. Kwa hiyo ili mimi niweze kuwa at least happy kidogo, kwa hiyo ilikuwa ikifungwa shule mimi nilikuwa siwezi kwenda nyumbani. Kwa hiyo naenda camp tena. Yeah, tukawa tunaenda camp ukimaliza unaenda nyumbani labda wiki moja tu na unarudi tena shule. Yeah.
Nice. AY bwana, mbali ya kuwa ni mwanamuziki, ni mwanamichezo, tunaweza tukamweka kwenye sehemu moja hivi ya upromota, na aliuanza muda mrefu sana.
Alafu nusu hujasema, kiukweli kwa nataka niseme hii story lazima nitakusimulia.
Show yako ya kwanza kabisa ambayo uliandaa ukiwa form 2 na ukawalipa nauli wasanii kama Inspector Harun, Kiara Mula na wazee wa Cheza Mbali na Kasheshe GWM. Kitu gani kilitokea kwenye show kipindi kile?
Hiyo hata nyumbani wenyewe walikuwa hawajui.